Jeshi la polisi mkoani Lindi linawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za kukutwa na magunia 375 ya korosho zinazosadikiwa kuwa ni mali ya magendo zikiwa zimepakiwa katika lori lenye namba za usajili T 395 APU aina ya Scania, huku dereva wa gari hilo Emmanuel Bonventure mkazi wa Tabata Dar es Salaam na Juma Muhidini mkazi wa Masasi mkoani Mtwara wakiwa na vibali visivyo halali vya usafirishaji wa zao hilo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmedi kutoka Lindi inasomwa hapa studio.
Mkuu wa mkoa wa Lindi Bwana Godfrey Zambi amewaambia waandishi wa habari ofisini kwake kuwa gari hilo limekamatwa katika mizani ya Mnazi Mmoja manispaa ya Lindi ikiwa inasafirisha korosho hizo kwenda jijini Dar es Salaam kufuatia kazi inayofanywa na kikosi kazi cha udhibiti wa utoroshaji wa korosho kutoka mkoa wa Lindi pamoja na uzuiaji wa ununuzi holela wa zao hilo.
Kwenye saa 1 na kitu hivi na giza limeanza kuingia, ndo walipaki gari mahali, na yeye anasema alikuwa anaongozwa kwa simu. Kuna watu walikuwa wanampigia simu, pita hivi, pita hivi, pita hivi, mpaka akapita mahali hapo, ndipo akapaki gari barabarani tu. Nasema hakuingia ndani sana. Baadaye gari ndogo ndogo zikawa ndo zinashanti ule mzigo kutoka huko ndani na kuja kupaki pale kwenye gari. Lakini anasema kitu ambacho yule kijana aliona si cha kawaida, yeye hakupewa zile document wakati huo. Kulikuwa baadaye kulikuwa na gari moja ndogo ambayo ndio ilikuwa inamuongoza. Kila walipofika kwenye kizuizi, yeye aliambiwa wewe simama. Yule bwana mwenye gari ndogo anatangulia kwenye kizuizi, na akawa anasema sijui walikuwa wanazungumza nini. Baada ya kumaliza walikuwa wanasema haya, piteni twendeni. Walipofika Mnazi Mmoja tuseme, wakasimamishwa. Yule bwana aliyetangulia na zile nyaraka, alipozipeleka pale zile nyaraka zikashtukiwa, ndio na wale vijana wakaambiwa mko chini ya ulinzi.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa wa Lindi amezitaka mamlaka husika kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria za bodi ya korosho, ikiwa ni pamoja na kutaifisha mzigo huo na usafiri uliotumika kusafirishia korosho hizo. Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Lindi ametoa taarifa ya kukamatwa kwa roli lingine katika kizuizi cha Vikindu mkoani Pwani likiwa na vibali feki, ambapo jitihada za mawasiliano zinafanywa kupitia mkuu wa mkoa wa Pwani ili mzigo huo urudishwe mkoani Lindi kwa hatua nyingine za kisheria. Aziza Bakari, Channel 10.